Hayo yameelezwa na baadhi ya wafanya biashara waliopo katika viwanja hivyo vya Chamanangwe, ambapo wamesema maonyesho ya biashara ya Chamanangwe hayakupangiwa muda sahihi kutokana na maingiliano ya shughuli za kiserikali za mwaka mpya zilizosababisha watu wengi kutokufika katika maeneo hayo.
Tunaomba tamasha la biashara mweke sehemu zake maalumu, sio hapa hapa. Wekeni biashara hiyo, mambo ya kilimo wekeni hapa, kwa sababu kishakuwa la siku nyingi hapa ni sehemu ya kilimo. Lakini tunaomba kwa mara ya kwanza tumekuja hapa sawa, na mmepata wateja, na sisi tumekuja jasiriamali, tunaombeni mtutafutie eneo letu la tamasha hili la biashara la Mapinduzi, mtutafutie sehemu yetu, si hapa. Kwanza kufunga ni saa 12, tunakosa wateja. Wateja wanakuja hapa kuanzia saa 10, saa 11, saa 9 hamna mteja.
Kwanza ili tamasha hawajalitangaza ipasavyo, kwa sababu wale wateja tunawakosa, biashara ni mbaya, matenti tumelipia gharama kubwa, biashara imekuwa ngumu sana kwetu. Shukuru Mungu kidogo tunapata, lakini kwa mwakani wajitahidi, wajitahidi.
Kwa upande wake, daktari wa mifugo kutoka kampuni ya Farms Limited, Dr. Salom Osman, amesema lengo la kushiriki katika maonyesho hayo ni kusikiliza kero kwa wateja wao ambao wanajishughulisha na kilimo pamoja na ufugaji. Huku Rashid Ali Rashid, mtafiti msaidizi kutoka Taasisi ya Afya Zanzibar, akieleza shughuli zinazofanywa na taasisi ya utafiti wa Taasisi ya Afya.
Lengo zaidi tukutana na wateja wetu, kuwaelezea bidhaa zetu, lakini kubwa zaidi kusikiliza changamoto zao mbalimbali ambazo wanakutana nazo. Sisi kama Farmbase Limited tumekuwa tunatengeneza dawa bora zaidi za kudhibiti wadudu na magonjwa mbalimbali ya kwenye matunda, mboga mboga na mazao mengine.
Tafiti vitu mbalimbali kama ikiwemo dawa na maradhi, lakini vile vile taasisi yetu inahusika katika kutoa vibali vya wanafunzi na watu mbalimbali ambao wanataka kufanya tafiti za afya.
Jose Korobo ni mjasiriamali kutoka Tanzania Bara ambaye amefika viwanjani hapo. Amewataka wananchi wa kisiwa cha Pemba kufika viwanjani hapo kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali ikiwemo elimu. Huku Bi Aisha Sulemani kutoka mradi wa kudhibiti sumukuvu Tanzania akieleza athari zitokanazo na sumukuvu.
Ni mazuri kwa wajasiriamali, yanatusaidia kwa sababu kwanza yanakutanisha wajasiriamali na wadau mbalimbali wa maonesho, lakini pia wananchi wanapata fursa ya kuja kutembelea haya maonesho, wanajifunza nini ambacho Watanzania wenzao kutoka mikoa tofauti tofauti wanazalisha. Sawa. Na tunashukuru pia serikali kwa kutuwezesha kupata fursa kama hizi za maonesho ya Mapinduzi. Wito wangu kwa Tanzania, kwa Pemba, kwa Zanzibari, waje kwa wingi katika viwanja hivi.
Sababu sumukuvu ina madhara kwa afya ya binadamu, kwa mifugo na kwa uchumi kwa ujumla wake. Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu wa kushiriki katika maonyesho haya ya biashara ambayo yamefanyika kwa mara ya kwanza, ili tuendelee kutoa elimu kwa wananchi ili wapate kujua nini sumukuvu, njia za kuweza kudhibiti na njia za kuweza kudhibiti.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.